Unakuja kufuata kikadi kisha unapoteza muda, kisha ukipati unarudi vile vile.
Wanaweza mpaka huko maofisini kwao au sehemu zao wanachelewa.
Waweke wakala kila sehemu.
Kwani kuambiwa kikadi hakuna, njoo kesho, njoo kesho kutwa, wananchi pia wanasumbuka.
Yaani basi haliondoki mpaka lijae. Kule chuoni naweza nikachelewa.
Takriban siku 4 zimeweza kukamilika tokea mabasi ya umeme yaanze kutumika hapa visiwani Zanzibar, na leo Mshindo TV tumeweza kufika hapa maeneo ya Kijangwani ili kujionea hali halisi juu ya huduma hizo za usafiri huo, na hapa baadhi ya abiria wanaeleza kuhusiana na huduma hiyo, kadhalika na changamoto ambazo zimeweza kujitokeza katika usafiri huo. Nikusihi tu mtazamaji endelee kuungana nami mwanzo mwisho wa jambo hili. Jina langu ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Hali ni ngumu sana kwa sababu tunahangaika, tunakuja hapa tunashinda muda wote, tunakaa lakini hakuna hata la maana. Inafika muda mtu unaacha kazi zako, yani kila kitu chako unakuja kufuata kikadi, kisha unapoteza muda, kisha ukipati unarudi vile vile kama inavyokuwa. Sasa naomba serikali wafanye juhudi zaidi ya hili, na pia napenda kuwa waweke wakala kila sehemu, kama Chukwani waweke wakala wao Chukwani, ili kwa maana kila mtu apate kadi yake kule. Kama Shakani waweke, yani kila kitongoji waweke sehemu kama hizo. Kwa staili hii tunateseka sana. Hebu ona watu walivyojaa hivyo.
Kusema la ukweli, hali ya mabasi iko vizuri kwa sababu pia mabasi ukiingia yako vizuri, yako very comfortable. Lakini tukija katika upande fulani mabasi yaongezwe, kwa sababu yani tuseme mfano mie nataka kwenda Karume, yani basi haliondoki mpaka lijae. Sasa hapo inamaanisha vipi? Kule chuoni naweza nikachelewa. Sasa hiyo kwa upande fulani inakuwa kama changamoto kwangu, na hisi pia hata kwa wanafunzi wengine au pia kwa watu wengine.
Ushauri wako ni upi ili sasa tuondokane na changamoto hii?
Ushauri wangu mie, yani ndio hivyo, naiomba serikali mabasi yaongezwe, yani mabasi yaongezwe hasa kwa sababu haya yaliyoko mpaka sasa hivi hayatoshi. Ndo kama hivyo, mtu tuseme chuoni unatakiwa ufike saa 1, maana yake hapa sijui ufike saa ngapi, na basi hujui maana yake watu watajaa saa ngapi. Kwa hiyo hapo inamaanisha vipi? Kule chuoni utachelewa, au hata pia wafanyakazi wanaweza mpaka huko maofisini kwao au sehemu zao wanachelewa. Sasa hapo pia mabasi yaongezwe. Na pia katika swala jingine, katika swala la risiti.
Fursa Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi kaimarisha nchi yake kuleta mabasi, tumefurahi. Pia ni maendeleo kwa ufupi, tuendeleza maendeleo, hamna kitu kama maendeleo. Sema fursa iko kitu kimoja. Kama sisi madereva madadala, makondakta madadala, tushazoea kazi yetu daladala, baadaye tunakuja haki kama hivi na kwa tuna kosti kufanya kazi sisi, na kula yetu inapatikana kwenye kazi zetu hizi. Najua mbali ya hivyo na riziki anatoa Allah, sema kaimarisha nchi, sema tunasumbuka kitu kimoja, kuja hapa kwenye maeneo ya Kijangwani, baadaye kufika Kijangwani kuambiwa kikadi hakuna, njoo kesho, njoo kesho kutwa, wananchi pia wanasumbuka. Unaweza kukaa hapa kwenye basi, unatakiwa kazini ufike saa 12, utafika kazini saa 2:30 au saa 3, na hiyo ni kosti pia.
Kutokana na hayo sasa, nini cha kuishauri serikali, lakini hizi mamlaka zinahusika na masuala ya usafiri huu, ili sasa mambo yote yaendelee kuwa sawa?
Mambo yote yakiwe sawa ni kabisa waeke vitu mbadala, vikadi, wananchi wasisumbuke. Tatizo mtu anaweza kuja hapa kutafuta kikadi, anaambiwa njoo kesho, na hivi kutoa 700 700 ni cost. Ukitoa ile kikadi upate kusumbuka. Ukifika unaweka kikadi chako unaingia kwenye gari, ni vizuri kuliko kukaa kwenye mafoleni muda wote kutafuta tiketi. Tuweke kama vile vile kikadi kipatikane, wananchi wasipate kusumbuka.
Kwa kweli mimi baada ya kufungua lile la mwanzo ambalo lilikwenda uwanja wa ndege, leo nimeona yanafanya kazi, kwa hiyo nashukuru. Pengine yanaweza kusaidia katika usafiri. Lakini mimi ninakiomba hichi kituo cha hapa hapa wawe waangalifu na haya mabango.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mshindo TV.